Naam, aisee mtazamaji, kabla ya kwenda kwenye taarifa za michezo, taarifa ninazozipokea kwenye chumba cha habari kutoka Ikulu ya Rais ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta ametia saini miswada mitatu na kuwa sheria, na mojawapo wa mswada huo ni ule mswada ambao umeratibu nguvu na hata majukumu ya mhasibu mkuu serikalini. Hizi ni taarifa ambazo ndio zimeingia muda mfupi tu uliopita katika chumba chetu cha habari. Hata hivyo, twende kwenye taarifa za michezo ambako mapema wiki hii timu ya kinadada ya mchezo wa raga wachezaji saba ilithibitishwa kushiriki kwenye mashindano ya Olimpiki baada ya timu ya Afrika Kusini kujiondoa. Ijapokuwa walifungwa katika fainali ya mchuano wa mchujo, mkufunzi Mike Shamia anasisitiza kuwa walistahili kufuzu. Abula Ahmed anaarifu zaidi.
Baada ya kushinda mechi tano mfululizo katika michuano ya kutafuta nafasi ya kushiriki kwa mashindano ya Olimpiki, kikosi cha raga cha wachezaji saba cha kinadada kilikuwa kimekaribia kufuzu, lakini kulazwa na wenyeji Afrika Kusini katika fainali kukawakosesha nafasi hiyo. Thibitisho kutoka kwa shirikisho la raga duniani kuwa Kenya itashiriki mashindano ya Olimpiki baada ya Afrika Kusini kujiondoa ikawa ni afueni kwa wachezaji na mkufunzi wao Mike Shamia. Hongera kwa kufuzu kwa Olimpiki mwaka 2016 kule Brazil. Morali iko vipi kwa kikosi na kwako?
Morali iko juu. Nafikiri hii ni ombi ambalo Mola ametupatia na Mola amejibu maombi yetu ya miaka mingi sana. Kucheza katika michuano ya Olimpiki kwa mara ya kwanza kwa wanadada wa Kenya, naona ikiwa ni kama shukrani kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kulingana na Shamia, kikosi chake kilistahili kufuzu.
Afrika Kusini tuliweza kuandikisha majaribio mengi zaidi kuliko timu nyingine yote. Tuliweza kuandikisha majaribio zaidi ya 40. Nafikiri hiyo ilikuwa ni kama mafunzo mema kwetu, na naona ya kuwa tukielekea kule Olimpiki tutaandikisha matokeo bora zaidi.
Timu hiyo almaarufu Lioness inatarajiwa kuingia mazoezini mapema mwakani ili kujiandaa kwa mashindano ya Olimpiki.
Tumai pia kuwapata wachezaji wote, ya kuwa tu mchezaji mmoja ndio ambaye aliweza kuenda upasuaji wa magoti, na nafikiri katika miezi miwili mitatu ijayo atakuwa tayari kuungana na wenzake katika mazoezi na tuanze kujitayarisha kuelekea Olimpiki.
Timu 12 zitang'ang'ania nishani za kwanza za mchezo huo katika historia ya Olimpiki, mashindano hayo yatakapong'oa nanga tarehe 6 mwezi Agosti nchini Brazil. Abula Ahmed, KTN Michezo.